Mtazamaji, tukiwa hapa katika kanisa la TAG Goba ambalo limevunjwa usiku wa kuamkia leo, na hapa niko na mlinzi ambaye ndo mlinzi wa kanisa hili ambaye alikuwepo wakati tukio hili limefanyika, na watu au wahalifu waliofika hapa walimkuta yeye, na yeye sasa atatueleza kwa undani kile haswa kilichotokea hapa, walikujaje na walikuwa na vitu gani. Tutasikia kutoka kwake mlinzi akitueleza. Habari yako kaka?
Salama, habari?
Njema, habari za kazi?
Salama.
Pole kwa tukio lililokupata.
Nashukuru sana.
Tunaomba tukufahamu kwanza, anayekutazama afahamu unaitwa kaka nani.
Kwa jina naitwa Harold Elia Chamwenye. Jana nilifahamiwa kuna majambazi walikuja hapa, ilikuwa ni saa 8 usiku. Wakaja hapa wakansalimia. Waliponisalimia wakasema sisi tunataka kubomoa ukuta.
Wakati wamekuja walikujaje? Walikuwa wamebeba nini? Walikuwa wamebeba silaha? Na walivyoingia waliingia kwa ile hali ya kukufanya wewe utaharuki au waliingia kwa upole, kwa utaratibu?
Yaani wakawa na silaha zao za kufunja. Walipofika nikamwambia jamaa vipi? Wakasema safi. Tukasalimiana. Asa vipi jamani, inakuwa kwaje? Wakasema, akajitokeza huyo mama. Mama akasema hiyo haina shida wewe kujua. Si walikuwa watu kama 7 wanaume na mwanamke.
Walikuwa jumla ya watu wangapi?
Kwa hiyo walikuwa watu 8. Nikawauliza jamaa vipi? Wakasema yani hiyo haina shida ya wewe kuhangaika na kujibu maswali. Hapa sisi tumekuja tunataka kupasua kanisa. Asa vipi jamani, nimpigie bosi wangu? Akasema yani hapa hakuna cha kumpigia bosi. Kwa sasa hivi uko chini ya ulinzi, ila kwa tahadhari ya kwako kama unataka kuishi inatakiwa utoe vyombo hivi. Nikasema sawa. Nikaanza kutoa vyombo, wakanisaidia kutoa vyombo wao wenyewe.
Wao wenyewe wakakusaidia kutoa.
Basi ndo hivyo tukamalizia kutoa vyombo, wakaanza kupasua. Walipoanza kupasua wakasema hakuna cha kupokea simu. Yaani hapo ukipiga simu yani sehemu yoyote tutakuua. Inatakiwa uwe kimya, yani hapa tukimaliza kazi yetu hapa ndio utawapigia simu au mabosi wako. Sasa hivi hakuna cha kupiga simu. Basi nikawa kimya, nikanyamaza. Wakapasua kweli, walipomaliza wakasema haya basi sisi tunaondoka, wapigie mabosi wako. Kisha hapo ndo nikabaki hapa nikawapigia mabosi. Nikawapigia mabosi, nikawaeleza ukweli. Mabosi ndo wakaja. Kwa ndo ikawa hivyo.
Na hao watu ulivyowaona ni watu ambao wako yani watu ambao uliwahi kuwaona labda kabla,
Mimi kwa kuwa ni mgeni sijawahi kuwaona. Ndo mara ya kwanza kuwaona wakati huo wa usiku.
na kabla ya hapo toka umeanza kuwa mlinzi hapa, uliwahi kusikia viashiria vya aina yoyote au uliwahi kusikia tukio lolote au uliwahi kuliona hapa limetokea labda la kuhusiana na ubadhilifu wa namna hii au kusababisha ukosefu wa amani?
Kwa hilo sijawahi sikia, ila ndo mara ya kwanza naona. Kwa ndo ikawa hivyo, yani ndo mara ya kwanza naona watu ndo hivyo wakaja wakavamia wakapasua kanisa.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho walikiharibu zaidi ya kuvunja tu kanisa. Kwa hiyo vifaa walikusaidia kutoa vyote vile vilivyoko ndani na hawakuharibu chochote kingine.
Tulitoa vyombo vyote vikawa nje, nadhani vikawa vyote ni usalama ulikuwepo, watu walitoa kiamani, wakasema si hatuna shida na wewe, si tunataka kupasua kanisa. Nikasema basi sawa, kwa kuwa mimi sijui, nikawa nimenyamaza.
Sasa
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
poleni kwa hili tukio.
Asante.
Fahamu naitwa dada nani?
Naitwa Dina Kioma, mimi ni mzee wa kanisa la Revival for All Nations, Tanzania Assemblies of God. Ndio.
Pole sana, ulilipokeaje wewe kama mzee wa kanisa baada ya kupewa taarifa kwamba kuna tukio kama hili limefanyika?
Kwa nchi yetu ya Tanzania Ni nchi ya amani. Matukio kama haya ni matukio ambayo si matukio ya kawaida. Kwa hiyo kama binadamu yalinishtua. Lakini kama jeshi la Bwana nikajua vita imeinuka, na kama alivyosema mchungaji wangu tunaichukua kwa aina mbili. Ni vita ya rohoni, lakini pia kwa namna ya mwili, hatua zote za kisheria zimefuatwa. Yeah.
Ni lipi ambalo unalitoa kama kwa serikali, labda una pendekezo gani kuhusiana na hili ambalo limetokea hapa?
Ninaishukuru kwanza serikali yetu. Ni serikali ambayo inatunza amani ya Tanzania kwa namna zote. Iwe ni tukio limetokea kwenye jamii kubwa kama hii ambayo ni kanisa, ni taasisi, hata matukio yanayotokea manyumbani, serikali iko mstari wa mbele. Ndio maana hata wajumbe ambao ni wawakilishi wa serikali yetu pendwa ya Tanzania waliweza kufika mahali hapa. Kwa hiyo mimi sina mashaka. Sina mashaka kabisa, ninajua hatua mahususi zitachukuliwa na kama serikali yetu itasimamia kama ilivyo. Kwa serikali yetu ya Tanzania ina sifa moja kubwa duniani, ni serikali inayotunza amani. Kwa hiyo hawa waliojishughulisha na habari hii wanaingia kwenye mikono ya serikali. Sina mashaka na serikali yangu.
Mashikamoo.
Marahaba.
Wewe ni muumini wa hili kanisa.
Ndiyo.
Poleni sana kwa lililowapata.
Asante.
Tusikie na wewe unatuambia nini kuhusiana na hili tukio ambalo limewapata.
Ni kweli nilipopigiwa simu kwamba kanisa limebomolewa, niliumia sana. Kwa sababu nikiangalia ni kwa nini limebomolewa, sijatoka nimeanza kuabudu hapa, hatujawa na ugomvi. Sijaona vita yoyote. Sasa nikawa najiuliza limebomolewa ni watu gani waliobomoa? Wakasema hatujui. Ndipo na mimi nilivyoweza kufunga safari niweze kuja kushuhudia mwenyewe. Ila nimeumia sana kwa kitendo kilichofanyika kulibomoa kanisa. Kwa sababu watu tunakuja tukiwa tumejishindwa, lakini tunakuja hapa tukiwa wazima, tukiwa tumepona. Lakini sasa inafikia mahali nyumba ya Mungu inaenda kubomolewa. Sijajua kwa kweli, mimi siwezi kuongea mengi kwa sababu sijui aliyohusika kubomoa.
Pengine kufuatia tukio hili, nyie kama waumini mna yapi ya kuzungumza, labda ya kueleza kwa serikali ni nini kifanyike labda?
Na labda mimi ninavyoweza labda kusema, naomba serikali iweze kutusaidia kwenye haya makanisa. Kama kuna vita inayokuwa inatokea, kwa kweli waweze kutusaidia, kwa sababu hii ni sehemu, ni ibada ya kumuomba Mungu. Kwa hiyo kusiwepo na uvunjifu wa amani, kwa sababu hiki kitu kinakuwa sasa ni uvunjifu wa amani. Kwa hiyo isiwepo. Kama kuna ulinzi shirikishi unaweza ukatolewa ikatusaidia, basi itakuwa ni vizuri sana.
Kwa bado katika eneo la tukio mahali ambapo kanisa hili la TAG limevunjwa, na hapa niko na mmoja wa shuhuda ambaye aliweza kufika usiku huo kuja kuona au kushuhudia tukio hili ambalo limefanyika hapa usiku wa kuamkia leo. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa kaka nani?
Naitwa Emmanuel Ulaya.
Hebu tuambie wewe ulifika hapa saa ngapi?
Nimefika hapa mishale ya saa 9 usiku.
Taarifa ulizipataje?
Taarifa nimepata kwa mlinzi husika wa hapa ndo kaja akatoa taarifa kwangu.
Alikupigia au alikuja?
Hapana, yeye kwanza alipofika na pasta pia akawa ananipigia muda huo huo. Akawa ananipigia kwa ajili ya msaada. Ndio.
Ulivyofika ulikuta hali ipoje?
Nimefika, nilikuwa mtu wa kwanza kufika hapa na nimekuta hali kama mnavyoiona. Na pia kulikuwa hamna msaada pia zaidi ya kumjulisha mjumbe. Kwa mna zaidi ya kumjulisha mjumbe na mjumbe akapata taarifa na kufika. Mjumbe ndio mtu wa pili. Ndio.
Ulivyofika mlinzi au umesema mlinzi alivyokupa taarifa kwa kukwambia au hukuona kama labda alikuwa na hali yoyote ya hofu baada ya tukio lile?
Alikuwa na hali ya hofu sana kwa sababu anavyosema pia katishiwa, ndio maana alikuja kwangu pia ana hema kweli.
Sasa hivi amekuja kukupa hiyo taarifa.
Amekuja na hema kwa sababu ndio kwa tukio ndio kwa limetoka kufanyika. Ndio.
Wewe ni jirani hapa, uliwahi kushuhudia tukio lolote lile lenye kuashiria kutokuwa na hali ya usalama, pengine ndo wamekuja kutekeleza hili?
Hapana. Hapana, hata kwa hilo nashangaa kwa kweli. Ndio.
Kwa ni tukio la kwanza.
Ndio.
Na wewe umelichukuliaje?
Mimi naona kama ni utovu wa nidhamu. Ndio.
Utovu wa nidhamu, kwa sababu kila kitu kinachofanyika huwaga kinatakiwa kifuate sheria. Ndio, utovu wa nidhamu. Kwa sababu ushauri wangu, vijana waache kujiingiza kwenye magrupu ambayo yasiyofaa, kwa sababu kwa tukio kama hili lingekuwa ni tukio la haki lingefanyika mchana.
Ushauri wako ni nini?
Kazi za serikali huwaga zinafanyika mchana kihaki. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anakushauri usiku wa manane haifai.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa dada nani?
Naitwa dada Lilian.
Hem, tuambie na wewe una lipi la kuzungumza kufuatia tukio hili ambalo limetokea hapa la kuvunjwa kwa kanisa lenu hapa.
Kwa kweli tunajisikia vibaya, tuna masikitiko makubwa sana kwa ajili ya hiki ambacho kimefanyika. Maana ni kitu ambacho hatukutegemea kama kitafanyika. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimefanya kutushtukiza, yani tumeumia sana.
Na kanisa lilikuwa limeshajengwa maeneo ya huku mbele kote.
Lilikuwa limeshajengwa limesimamishwa kama unavyoliona. Kwa hiyo wamekuja wakalivunja kama unavyoliona.
Poleni.
Asante.
Mtazamaji, ni tukio hili ambalo ni la kusikitisha kabisa ambalo limefanyika hapa katika kanisa la TAG lililoko hapa Goba Kinzudi. Kiukweli ni tukio ambalo ni la kusikitisha ambalo ukiweza kulifikiria kwa namna ya kisheria, kwa kweli hata kama kulikuwa na matatizo bado hatua walioichukua ilikuwa ni hatua ambayo si nzuri. Na bila shaka ni vitendo ambavyo ni vya kukemewa kabisa, vya tukio la kuja kuvamia nyumba za Mungu na kuweza kuziharibu. Mtazamaji, tukushukuru sana wewe ambaye umeendelea kutufuatilia na bila shaka utapata nafasi ya kujionea kile ambacho kimetokea hapa katika kanisa hili la TAG na NYTV, tukiwa tumekuripotia tukio hili popote ulipo.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Tulipewa sumu na wenzangu watatu, wawili wenzangu walikufa wote.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.